Sawa, imekaa kwa uzuri sana. Asante sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ameshaingia humu ndani, Pastor Cosmo Francis. Kwa neema ya Mungu tukukaribishe tena siku ya leo.
Ninashukuru sana, nimekaribia.
Wow, nimependa hiyo. Sawa, tarehe 24 mwezi wa 9 ni Jumapili ya mwisho kabisa. Inawezekana kuna mtu ambaye haelewi mwezi wake umeisha, na ukuta wengine ni mfanya kazi, lakini mpaka dakika hii fedha aliyokuwa amepokea imekwisha, hana matumaini ya kuendelea mbele. Lakini pia wengine wanapitia wakati mgumu. Tumeona tumepata ajali ya hapa katikati, watu zaidi ya 9 wameondoka katika ulimwengu huu, lakini wamedhurika, niseme wamejeruhika watu zaidi ya 20 na kitu. Lakini pia tunaona kumekuwa na misiba mbalimbali. Neno la matumaini kwao tafadhali.
Mungu yupo. Mungu ndo amefanya kila kitu, na Mungu anabaki kuwa mratibu wa kila kitu. Lazima tukubali yeye alitufanya, yeye ana mamlaka yote juu yetu. Sisi tunapaswa kumfuata yeye na kufuata sheria zake. Na mara pengi tunaposema kumfuata yeye, watu wengi wanachanganya na dini. Imani kwa Mungu haina uhusiano na dini. Dini ni juhudi za wanadamu kumtafuta Mungu, lakini imani asili yake ni Mungu. Kwa tukiwa na imani kwake yeye aliyetufanya, mwishoni mwa siku tutaona amani, tutaona furaha, tutapata faraja, lakini zaidi sana tutapata ustawi chini ya jua, kwa sababu hicho ndicho alichokikusudia Mungu. Na mimi huwa nasema siku ile aliyotuumba alianza kutengeneza mwanga, nuru. Na katika kutuumba kwake alituumba kukiwa na nuru, kwa hakuweka giza lolote ndani yetu. Ni maisha yetu, taratibu zetu, mila zetu na desturi, kawaida zetu, mazoea yetu na mambo ya dunia hii yanatufanya tukosane na Mungu. Turudi kwake, yeye yupo na ataendelea kuwepo.
Asante sana, imekuwa ni baraka sana. Neno la matumaini kwa yeyote ambaye unapitia changamoto, inawezekana ni uchumi, afya, furaha na namna yoyote ile ambayo haiko sawa kwenye maisha ya kwako. Pastor Cosmo, siku ya leo tuko na sehemu ya 5 kwa habari ya uhuru wa kifedha. Na tumekuwa na maswali mengi, tumejifunza, na moja ya watu pia wameweza kuzungumza na walifurahia ni Gina Kifaru. Gina Kifaru ni moja ya staff wa Access FM Radio. Na amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa session hii. Na baadaye akagundua akasema, hivi kumbe hata kama sisali, sadaka zangu zina maana sana na zinasababisha kitu.
Exactly.
Nikamwambia ndio. Na ndicho ambacho tunapaswa kukifanya. Lakini pia alishukuru sana kwa ajili ya uelewa ambao uliuachilia even last week, last Sunday. Na amesema kiukweli ni kufikishie salamu zako.
Utukufu kwa Bwana.
Yes.
Zimefika.
Sawa. Grace herself pia tumekuwa na wiki nzuri sana. Tumepata muda wa kumshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Imekuwa ni baraka kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amekutumia.
Utukufu kwa Bwana.
Sawa. Tuzungumze leo, mshukuru Mungu and then tuzungumze siku ya leo nini kinatakiwa.
Amen. Baba, nakushukuru kwa kuwa ninaamini upo katikati yetu sawa sawa na neno lako. Walipo wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe unakuwako papo hapo katikati ya hao watu. Najua uko katikati yetu, na mimi nimesikia uwepo wako, ninashuhudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni siku nzuri, ni siku ya tofauti ambayo Mungu umetuwekea tupate kufahamu ili tuweze kufurahia uumbaji wako, kwa kuwa siku ile ulipotuumba uliachilia nuru. Hukutuumba na giza, ulituumba tukiwa nuruni na ukaweka nuru ndani yetu. Acha nuru yako siku ya leo iwe dhahiri katikati ya watu wako wanaotufuatilia, katikati ya watangazaji, katikati ya wamiliki, katikati ya viongozi wa redio hii. Heshima zote na utukufu na kurudishia wewe. Roho Mtakatifu, tuko mikononi mwako, tuongoze kwenye kila neno, kwenye kila tendo. Fikra zetu zisiende kinyume na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Tunamshukuru Mungu. Grace yourself, before tujaenda kwenye somo, tukumbushe kuhusiana na mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo Francis na wale wanaotaka kufuatilia kile kinachoendelea.
Sawa, kwa sasa Pastor Cosmo Francis anapatikana katika mitandao ya YouTube, Facebook pamoja na TikTok, lakini ameongeza sasa kuna LinkedIn.
LinkedIn.
Kwa hiyo unaweza kumpata huko, majina ni Pastor Cosmo Francis au Cosmo Francis, lakini ni YouTube tu ndio imebadilika, ndio ni God's Light Yeah.
Ndio. Ministry. Imekaa vizuri sana. Msingi mzuri sana. Sawa. Pastor, tuanze leo. Leo tunagusia sana nini?
Leo tunaangalia tunawezaje kuwa na uhuru wa kifedha.
Tunawezaje kuwa na
Kuwa na uhuru wa kifedha. Tunaanza na Mithali 4 mstari wa 13.
Kitabu cha Mithali.
Mithali sura 4 mstari wa 13.
Okay. Mithali 4. So, okay. Mithali 4:13. Maandiko yanasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Maana yeye Uzima wako katika biashara, uzima wako katika familia, uzima wako katika kazi zako, uzima wako katika afya ya mwili wako, uzima wako kila sehemu.
Ni uzima wako.
Usipokuwa na ufahamu sahihi, usipokuwa na elimu sahihi, usipokuwa na ujuzi sahihi, huwezi kufikia hatima yako. Wanaojenga madaraja wamejifunza, wanaojenga barabara, wanaojenga majengo wamejifunza, wanaofanya kila kitu wamejifunza, hata wanaofanya biashara wanajifunza. Watumishi wa Mungu waliofanikiwa wamejifunza. Hakuna asiyejifunza ambaye atafanikiwa. Kwa jifunze, mshike sana elimu. Yako mambo ya rohoni, yako mambo ya mwilini. Jifunze mambo ya rohoni, ufanikiwe rohoni. Jifunze mambo ya mwilini, ufanikiwe mwilini. Jifunze mambo ya biashara, ufanikiwe katika biashara. Jifunze kwenye kazi hiyo unaoifanya, iwe ni mechanics, iwe ni electronics, iwe ni mambo ya computer engineering, iwe ni kitu chochote kile, jifunze uweze kufanikiwa. Kwa elimu ni kitu cha msingi sana, na ndio maana maandiko yanatuambia mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Elimu.
Acha mazoea, acha kuignore vitu, kuacha vitu. Jifunze, chukua hatua ya kujifunza. Usiseme hiki ni cha watu fulani. Jifunze, itakufaidia. Jifunze, utatoka mahali ulipo. Jifunze, utaona kukua kwenye maisha yako, kwa sababu kila maeneo yana ufahamu wake, yana elimu yake. Ukiwa shambani kuna ufahamu wake, kuna elimu yake. Ukiwa unalima mahindi kuna ufahamu wake, kuna elimu yake. Ukiwa unalima maharage kuna ufahamu wake, kuna elimu yake. Kwa hiyo jifunze uweze kutoka mahali ulipo, acha mazoea. Hiyo ni namba 1. Namna gani tunaweza kutoka kwenye hali zetu za kiuchumi? Namna gani tunaweza kupata uhuru wa kifedha? Tunahitaji kujifunza. Jifunze mambo ya social media. Kuna hela nyingi sana kwenye social media, nyingi mno, billions of money. Tena sio hela ya Kitanzania, billions of dollars ziko huko zinakusubiri wewe ujifunze, upate ufahamu. Acha kusema nitatapeliwa, jifunze ili usitapeliwe.
Aha. Wiki kadhaa uliandika kwenye mtandao wako, nadhani ni LinkedIn, kwamba usipothubutu, wale wanao risk takers hawakui, hawajifunzi, hawaongezeki, hawafanyi chochote.
Yes. Yaani ni hivi kwamba wazungu wanasema if you don't make a trial you'll never learn anything. Kama hautajaribu, hautafanya kitu, huwezi jifunza kitu chochote. Kwa hiyo wewe utabaki pale pale, wewe utabaki hauna kitu.
Wewe hautabadilika, wewe hautakuwa na ufahamu wowote wala uzoefu wowote. Kwa hiyo jifunze, na maanisha kujifunza. Hakuna mabadiliko yatakuja wewe usipokubali kujifunza. Ndio maana nikasema kwenye social media watu wengi wana smartphone, lakini wako wanaangalia umbea, wanaangalia mambo ya kuchekesha peke yake. Ndio utajiburudisha, lakini jifunze na vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. Kuna issue za network marketing ambazo zinawafanya watu waishi kwa utulivu.
Mm.
Mitandao ni mingi sana, iko iliyo mizuri, iko iliyo mibaya. Wewe usipojifunza huwezi kujua iliyo mizuri. Jifunze na mwishoni mwa siku utafanikiwa. Nilikuwa nasoma mahali fulani jana, mtu mmoja ni nakumbuka kama sikosei, ni mcheza basketball O'Neal something like that. Yes. Alikuwa mahali fulani kwenye mgahawa anakula, mtu akamfuata akamwambia, tunafanya research ya search engine, tunafanya utafiti wa search engine kwa ajili ya Google ambayo leo wewe unanufaika, una search kitu chochote wakati wote unakipata. Wakamwambia tunafanya hii research, uko tayari kuwekeza? Jamaa katika hali ya kawaida, unajua wenzetu hawaumizagi sana kichwa, wanasemaga wacha tu nifanye, ikipotea sawa, isipopotea isiokee.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akaweka kiwango kidogo cha hela. Miaka mingi ikawa imeenda, kuja kushtuka wale watu wanatengeneza hela nyingi sana.
Mhm.
Anakuja kupata lile gawio lake, anabaki anasema ningejua ningeweka hela nyingi.
Mm.
Angejuaje kama asingejifunza? Alitakiwa ajifunze na angefanikiwa zaidi. Kwa mambo ya uwekezaji kwenye fedha, mambo ya uwekezaji kwenye biashara gani zinalipa, unatakiwa ujifunze.
Mhm.
Unaweza kujifunza kupitia kusoma, unaweza kujifunza kupitia kusikia watu waliofanikiwa, unaweza kujifunza kwa kuingia kwenye seminars zinazotangazwa za ujasiriamali, za biashara.
Mhm.
Kama unataka kukua kwenye eneo la biashara, kama unataka kukua kwenye eneo la kiroho, tunajua wapi unaweza ukakua kwenye eneo la kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze. Hiyo ni namba moja. Wewe usipojifunza, usipochukua hatua, hakuna badiliko litatokea.
Sawa. Lakini namba 2 uligusia kujifunza masuala ya mitandao au ilikuwa umezigawa
No, nimeziweka zote kwenye kujifunza, kwamba huko jifunze mambo ya mitandao.
kwa pamoja kwenye kujifunza
Kuna kitu kinaitwa network marketing, na mimi nina ufahamu kwenye hilo eneo wa kutosha, na nilifanya research, nilijifunza, nilitafuta, nikajua oh, kumbe hizi ndio watu wanatapeliwaga, hizi ndio zinafanya vizuri, hizi zimekuweko miaka nenda rudi, hizi zinanigharimu sana kuwekeza kwake, hizi nikinunua product mara moja nimemaliza.
marketing. Yes.
Ninachofanya ni kuwashirikisha wenzangu kwa kuonyesha product niliyonunua ama kwa kuambia kitu hiki kizuri. Mtu anakuwa interested, naye akiingiza mtu naye anaanza kula commission, na ni milele na milele.
Okay. Okay. Na msikilizaji, nataka tuliweke vizuri hili.
Mm.
Pastor Cosmo ni MBA, ana master's degree ya business administration.
Mhm.
Lakini pia ni mtu ambaye amejifunza sana kuhusiana na kilimo Makerere University nchini Uganda na Sokoine University kwa
Na Sokoine University. Yes.
Okay.
Tanzania. Yes. Kwa ni mtu ambaye amekuwa na ufahamu mpana sana kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa neema ya Mungu hivi vitu alikaa navyo kwa muda mrefu, lakini sasa ameamua kuviachilia. Amesikia sauti na msukumo kuviachilia, kwa sababu kuna kipindi mimi nilimuuliza kwa nini sasa? Akasema kwa sababu kila kitu, kila sauti ina mahali.
Mhm. Mm.
Na alikuwa anazungumzia kuhusiana na O'Neal. O'Neal ni anaitwa Shaquille O'Neal.
Yes, Shaquille, yes.
Yeah, yes. Na kiukweli ninafurahia sana kwamba huyu mtu Ni moja ya wacheza basket waliofanikiwa sana na ni mtu mwenye uchumi mkubwa.
Exactly.
Kwa hiyo nimeona pia ni kitu kizuri kwamba mpaka anagusia maisha, kumbe kuna namna kama huyu mcheza mpira wa mikono aliweza kuona fursa.
Yes.
Maanake hata wewe Mkristo ambaye uko ni kijijini unaweza ukaona fursa kwenye eneo lako, lakini umekubali kujifunza.
Funza.
Kwa ni base nzuri sana. Please proceed.
Kwa hiyo kujifunza ni msingi wa muhimu sana katika kuwa na uhuru wa kifedha. Ni msingi wa muhimu, na ndio maana nimeamua nianze na hiyo. Ni msingi wa muhimu, tunahitaji kujifunza, tunahitaji kujua, tunahitaji kujifunza kwa watu waliofanikiwa, tunahitaji kujifunza kutoka kwenye vitabu vilivyoandikwa na watu waliofanikiwa. Wale watu waliofanikiwa si kana kwamba wao ndio wanaandika vitabu, lakini kuna watu wanaenda wanawahoji, alafu wanaandika vitabu vya waliofanikiwa. Kwa hiyo ukisoma utapata uelewa, utaweza kutambua nini kinazuia mafanikio yako, nini kiliwafanya wao wafanikiwe kwenye mazingira yao, lakini nini kinaweza kukufanya wewe ufanikiwe kwenye mazingira ulioko. Haijalishi umesoma, haijalishi haujasoma, haijalishi uko kwenye mazingira gani, unaweza ukafanikiwa. Jambo la pili, tunapoongelea uhuru wa kifedha, lazima ujifunze mambo ya fedha. Na ninaposema kujifunza mambo ya fedha, hii ni special knowledge, ni ufahamu wa tofauti juu ya fedha. Kwa mfano, unapojifunza mambo ya fedha, kuna vitu vinne vya msingi. Kimoja kinaitwa mapato, kingine kinaitwa matumizi, kingine kinaitwa rasilimali assets, na kingine kinaitwa liability. Kwa Kiswahili sijui tunasemaje, lakini vitu ambavyo sio rasilimali, yaani vitu ambavyo vinakugharimu na vitu ambavyo havikugharimu. Sasa mara pengi kwenye maisha ya watu wengi, matumizi yamekuwa makubwa kuliko mapato. Fanya kila unaloweza kujirekebisha ili mapato yako yawe makubwa kuliko matumizi yako. Na mapato hayawezi kuwa makubwa kama hautaongeza mapato. Lakini tunapokuja kwenye assets and liabilities, rasilimali na zile ambazo sio rasilimali, watu wengi tumewekeza hela nyingi sana tulizotoa kwenye mapato kwenye vitu ambavyo sio rasilimali. Sasa rasilimali ni nini kwenye ufahamu wa kifedha? Rasilimali ni mali yoyote ile inayokuingizia pesa mfukoni mwako. Inaweza kuwa nyumba, inaweza kuwa gari, inaweza kuwa mashine, inaweza kuwa simu yako, inaweza kuwa wanyama wako, lakini wanaingiza pesa. Hiyo ndio inaitwa rasilimali. Lakini kama una nyumba haiingizi pesa, hiyo sio rasilimali, hiyo inachukua hela mfukoni kwako. Kwa kitu chochote kile ambacho kinaingiza hela mfukoni mwako, hiyo inaitwa rasilimali. Kwa hiyo pesa unayoipata kutoka kwenye mapato yako yanapoongezeka, unaiweka kwenye rasilimali ambayo itakuingizia pesa mfukoni. Lakini sisi utamaduni wetu na malezi yetu, probably inawezekana ndio maana hali zetu za uchumi hazibadiliki. Hata mimi mwenyewe nilishafanya hayo makosa. Sisi tunaambiwa nyumba kwanza, nyumba yenyewe ya kuishi, sio ya kukupa pesa. Kwa hiyo unaichukua milioni 50, unaichukua milioni 30, unaichukua milioni 100, unaiweka kwenye nyumba. Lakini imagine kama ungeizungusha hiyo hela, alafu baadaye baada ya kuwa na mapato ya kutosha, umeshakuwa na nyumba 2, 3, 4, 5 za kupangisha, si ungeweza kujenga nyumba ya ndoto yako?
Sahihi kabisa.
Lakini umetangulia kujenga kama ambavyo na mimi nilitangulia kujenga. Mwishoni mwa siku umekaa kwenye nyumba, hauna hela ya kula, hauna hela ya kusomesha, hauna hela ya kuvaa, hauna hela ya kujiremba, hauna hela ya kupendeza,
Hela ya matunda.
Lakini uko kwenye nyumba nzuri.
Kwa sababu hukujua elimu ya fedha.
Nimefuatilia matajiri wengi na kuna tajiri mmoja sitamani nimtaje jina hapa Tanzania. Mpaka leo ni mmoja ya billionaires, lakini inasemekana anaishi kwao mpaka leo.
Yes.
Yes.
Nashukuru.
Mmoja anaishi kwao, yani ni kwenye nyumba ya familia yao na ni familia.
Ngoja niwaambie hichi kitu. Sisi wengi, hata wewe Bwakisa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hata wewe mtangazaji.
Ndio.
Na wengine wanaotusikia. Sisi kuna vitu tumejiingiza vingi sana, vimekuwa liability, vimekuwa sio rasilimali. Siku moja nilikuwa naongea na mke wangu, nikamwambia katika ufahamu wangu wa kifedha sasa nimegundua hata wewe ni liability na watoto ndio nao ni liability. Yaani ni mzigo. Nyinyi mnatoa tu hela mfukoni mwangu, hamuingizi hela. Yaani elimu hii ningelikuwa nimepata ningechelewa kuoa. Ningeoa wakati nishajijenga, nishajiimarisha.
Yes, yes,
Na unapokuja kama mke, unakuja kama rasilimali, unakuja kupiga kazi.
Okay.
Kwa maana kwamba anakuja kuzalisha kama ni biashara, ni kazi.
Unakuja kuzalisha. Yes, exactly. Yes.
Neema ameshtuka.
Kama namuona mama alitutuma.
Mama alitutuma kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Na mama unaona nafasi pia kutuma ujumbe kupitia 0739 109 109. Tumekumisi sana mama, maana ukweli wako pia unatusaidia mno.
Okay.
Si unaelewa? Kwa hiyo watu wengi tuna rasilimali ambazo hazitupi pesa. Kwa hiyo tuna vitu vinavyotumia pesa. Wengi wana magari hayaingizi pesa, yanatoa pesa.
Kwa sababu yanahitaji service, yanahitaji mafuta, bado still bado unatakiwa uyaweke akae kwenye muonekano mzuri.
Yes, yes.
Yes.
Wengi wana viwanja, ni maarufu wa kununua viwanja, lakini imagine ungeichukua hiyo hela ya kiwanja ukaenda Kabwe ukafanya biashara tu ndogo, ila sitaisema, ndogo tu, so simple, ambayo unaweza kuanza na mtaji wa 100,000 tu. Baada ya mwaka moja, miaka miwili, unaweza ukajikuta una count millions of money.
Nami nitafuata pastor niambie biashara. Japo amesema hatoisema.
Sasa wewe si atakwambia.
Siwezi kusema.
Ataniambia.
Yeah, wewe atakwambia. Lakini maana yake kwenye wewe angalia tu pale Kabwe, biashara gani ambayo chini ya laki inaweza kukufanya ukapata.
Yes.
Na ni mfano wa Kabwe, lakini mtu anayetusikiliza huko Njombe, huko Iringa,
mahali popote.
Okay.
Kuna biashara ziko, yani zenyewe zina wateja wakati wote, zipo. Uwe uko shambani, uwe uko mjini, uwe uko Kabwe, uwe uko Soweto, uwe uko Uyole, hizo hazikosagi wateja, zipo na mtaji wake ni mdogo.
Du. Pastor ametupiga na kitu kizito. Tunaenda break, tutakaporejea jamani, sijui tutumlazimisha tuambiepo kidogo.
Si nimesema? Na mimi nimejifunza uaminifu, lazima niwe mwaminifu kwa kile ninachokisema.
Atatuambia off mic.
Off mic. Sasa sisi ni ya kwetu tu sisi wenyewe. Basi bora kumshukuru Mungu kwa sababu ya vile tulivyo, kwa sababu nataka kubadilika, kubadili mtazamo wangu. Ni maneno ya kwake Obby Alpha, na imekuwa kwa uzuri sana, imelenga na imeenda kabisa kwenye somo la Pastor Cosmo Francis. Imekaa kwa uzuri sana kwamba wewe maumivu njoo, tukae hapa tuzungumze, lakini na wewe tabasamu, hebu njoo. Mimi nataka kukwambia wewe maumivu, na badili mtazamo wangu kuanzia leo. Mimi si wa kulia tena, na mimi si wa kusema why me, why me. Yani sijui ni vipi, tunakubaliana. Lakini wewe tabasamu, mimi nataka kuishi kitajiri, mimi nataka kuishi kwenye mfumo tofauti, nataka uhuru wa kifedha. Niwe naweza kuamua saizi, jamani, mimi naenda Marekani na wiki 2, sio swala la kwanza kujipanga. Na ni swala tu la kuamua kwamba jamani, kuanzia wiki ijayo, simwambie issue ya Australia. Tunaamua tu kwamba bwana, tuenda Australia tukafanyie kipindi ya Australia. Yes. Na naamini haishindikani kwa sababu tunajifunza. Very soon it will be here. And they will hear from there to here. Say amen.
Amen.
Kiingereza cha Frankie, Minister Frankie. Sawa. Pastor, umezungumza kwa habari ya mkazo. Na tangu nimekusikia day one, Unafundisha watu kujifunza.
Yes.
Yaani kwenye angles tofauti tofauti, lakini bado unakazia kujifunza.
Yes.
Na hata mtu ukimwambia ni vipi, unamwambia jifunze kuhusiana na hiki kitu, jifunze kuhusiana na hata namna ya kuomba, jifunze.
Yes.
Kwa nini mkazo uko kwenye kujifunza?
Yes. Tena hapa naongeza, jifunze namna ya kumshukuru Mungu.
Oh.
Okay.
Maana ndio eneo langu la tatu baada ya kutoka kwenye eneo la fedha, elimu ya fedha, basi jifunze kumshukuru Mungu.
Mm.
Okay.
Hakuna kitu kitakutoa mahali ulipo bila kujifunza.
Okay.
Fikiri mtiririko wako wa maisha. Usingejua kusoma na kuandika kama usingejifunza.
Mhm.
Usingejua kutembea kama usingejifunza. Usingejua kuongea kama usingejifunza.
Naelewa kuna mwanaume alimpata mwanamke kwa sababu alimtumia ujumbe kwa simu, lakini najaribu kufikiria kama hakusoma vidudu hakujua A, E, I, O, U, angempataje?
Angempataje? Kwa jifunze, yani kujifunza ni kitu cha msingi. Lakini pia ukiweka ufahamu wako katika kujifunza, akili yako inakuwa active.
Mhm.
Okay.
Watafiti wa mambo ya saikolojia, inapokuja mambo ya kumbukumbu, kumbukumbu yako itarudi kwa urahisi kwa sababu una kawaida ya kujifunza.
Mhm.
Oh.
Kwa utaenda mpaka miaka 90 wakati bado kumbukumbu yako ni kubwa kwa sababu umeendelea kujifunza. Usianze kusema mimi ni mtu mzima, mambo ya kusoma soma yananisaidia nini? Hapana, jifunze. Kwa sababu unapaswa kujifunza juu ya afya yako, nini chakula, nini sio chakula. Juzi nilikuwa tunaongea na mke wangu, kuna kitu tulikuwa tunajifunza mahali fulani. Kwa tukaja kugundua kumbe blood group ya mtu ina aina fulani ya chakula anatakiwa ale.
Mhm.
Really?
Vinginevyo maisha yake yanaweza asiwe ya muda mrefu duniani kwa sababu anajibomoa mwenyewe.
Kweli?
Hiyo nimekuandika.
Hiyo mpya. Hiyo
Mm.
Haina neno.
Na blood group sawa ya kwako inaweza kukuambia we ni mtu wa namna gani. Watu wameshafanya research wa blood group O, tabia zao ni hizi, wako hivi, wakioa wakiolewa wanakuwaga hivi, watoto wao wanaweza wakawa hivi,
Ha.
Mm.
blood group. Kwa hiyo vitakusaidia kujitambua na kuanza kuchukua hatua. Wakati mimi naangalia, sawa, naangalia, najiangalia, najifanyia tathmini na kufanya research yangu, nikuja kugundua kitu kimoja cha ajabu sana, kwamba mtu wa aina hii siku zote ni mtu wa kiroho na mambo ya dini.
Oh.
Anapenda mambo ya kiroho, anapenda mambo ya dini. Nasema, no wonder. Sasa kwa nini nilichelewa?
Mm.
Kumbe ungejua mapema huenda this is a line.
Kwa sababu sikujifunza. Ningelikuwa nimejifunza mapema, ningelikuwa nishakuwa mbali sana hata kwenye utumishi.
Kabisa. Ni kweli. Mimi najaribu kuwaza tu yani hapo kwa akili yangu yani imeenda mbali kwenye chakula. Huyu mtu amekazana anakula marosti, kumbe itakiwa anakula manyanya chungu tu kwenye group. So unajiuliza what's happened? Kumbe ni swala tu la kujifunza, ujue chakula gani chakula.
Jifunze. Jifunze.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kukujibu swali lako. Kwa nini unasisitiza kwenye kujifunza?
Kujifunza.
Kwa ni kitu cha msingi kujifunza.
I'm coming there.
Leo elimu yote iko kiganjani. Dunia yote iko kiganjani.
Mhm.
Weka bando lako, jifunze. Utakutana na vitu vingi vya ajabu.
Alafu naamini next week Pastor Cosmo hii kitu nadhani tutaiweka vizuri. Natamani ushare na sisi ratiba yako ya siku, walau tujifunze kitu. Yes, utuambie na ukiamka unaamka saa ngapi, na pia utuambie vitu gani ambavyo una ni kipaumbele kuvifanya.
Mhm.
One of the thing nilikuwa naongea naye ilikuwa ni Friday morning. Akaniambia natoka naenda sokoni kumnunulia mama matunda. Nikasema wow. Yaani kindani ndani sikumwambia ila nikasema ya hivi mimi mara mwisho kwenda kumnunulia mama matunda ni lini?
Mhm.
Ndani yangu nikasema mimi mwanadamu mimi.
Naamini mke wako anakusikia saa hizi.
Na of course she's listening. Sasa naongea ule ukweli wa moyo kama ile dare or truth.
Mm. Mm. Mm.
Like this is truth. Ndani yangu nikasema no, nitajaribu kumuuliza tu.
Lakini next week kwa ajili ya faida pia ya msikilizaji, tujifunze kitu kwenye maisha ya kwako, kwa sababu najua ratiba yake ilivyo tight, lakini pia he's not loose.
Na mimi hapo hapo niongezee kitu. Pengine pia mfumo wa maisha huko kwenye ndoa zetu huko zinachangia pia kutokuwa na uhuru wa kifedha.
Exactly.
Ndio. Kwa hiyo utatufungulia hapo tuone
Exactly.
Tumjue maana umeoa grupu fulani la ni kausha, tunasema ile kausha damu.
mambo yanakaaje. Mikopo kausha damu.
Sasa hiyo ni sio mikopo, sasa ni mke au unasema liability.
Okay.
Kausha damu. Kwa kuna namna tu unaona kwamba ipo haja ya kulitazama kwa kina.
Yes. Exactly.
Yes. Na kwenye mahusiano pia Pastor he is very good, hajagusia kabisa swala la mahusiano.
Alafu hatujawahi kupata hiyo kitu.
Yes, lakini he's very nice. I'm sure on that.
Yani huko huwa anapendaga kusema neno moja tu.
Okay.
Mungu amenijalia maneno mengi sana kwenye hilo eneo.
Aha. Okay.
Na nimeona nimekaa na mabinti walionielewa, waliochukua advice. Nakumbuka nilikwambia kuna binti yangu mmoja alikaa na mimi akachukua advice tarehe 17 send off, tarehe 28 sijui tarehe ngapi anafunga ndoa.
Of course. Yaani nimebariki sana Mungu.
Okay.
Lakini kuna watu tunakaa nao tunawaambia, ila wao wana misimamo yao. Kwa sababu katika vitu ambavyo nilijifunza kujitambua, nilijifunza kutambua, nilikuta kitu kingine kwamba mtu akitafuta guide kwa mtu wa namna hii atafanikiwa.
Yeah. Sahihi kabisa.
Kwamba watu wa aina hii wanakuaga washauri wazuri.
Wazuri.
Sijisifii, ni nature, it is just inborn.
Of course. Mimi nimeshuhudia kuna mtu ameniambia pia kuhusiana na Pastor Cosmo Francis.
Na
Na yeye aligusia kwa sehemu. Kuna mtu ambaye sasa anamiliki kampuni kubwa na amefanikiwa sana nyanda za kaskazini, na ana kiwanda chake kikubwa, anafanya kazi nyingi sana na anafanya mpaka na watu wa utumishi, kwa maana kwamba watu wa serikali humo ndani, na amekuwa. Lakini pia kuna one of people pia amemiliki mpaka sheli za kutosha kupitia kwenye msaada wa huyu mzee.
Kuna mtu nakumbuka nilimkuta ana eneo anauza mafuta ya petroli. Amini, mafuta ya taa ya kupima.
Ya taa. Yes, nakumbuka.
Tukakaa chini tukaanza, tukakaa chini pole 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 mpaka akajenga petrol station.
Na you see
Waarabu wanakuja wanamwambia tunataka kununua bilioni 10.
Sasa mimi hapa kuna kitu najifunza.
Yes.
Kuna vitu hapa haviwekwi vyote kwa sababu ya muda.
Wazi, yes. Ya muda, yes. Lakini we need to have a time kusikiliza kile anachokifanya kwa sababu ndo base ya haya mambo yanaendelea.
Okay. Basi ndo waje hizo tarehe tulizowaambia. Wajifunze.
Lakini pia na hii kitu nadhani tutaizungumza sana siku ya uhuru wa kifedha ambayo tutaifanya mwishoni mwa mwezi wa 11.
Itakuwa nzuri.
So sisi kama Gospel Voice kwa kushirikiana na God's Light Ministry tutahakikisha tunapata muda mrefu sana wa kila mtu kufahamu. Na hapa tuondoe tofauti za dini zetu. Mimi wa TAG, mimi wa Assemblies, mimi Mromani, mimi Moraviani. Tunakuja kwa ajili ya Kristo ambaye ametuokoa. Tunataka tupate muda wa utulivu, tujifunze, tutoke kwenye hizi hali za kusumbuka kwa muda mrefu. Yaani deni la 200,000 linakusumbua mpaka yani unakasirikia kila mtu. Lakini kumbe ilikuwa ni swala la kumaliza tu kujua namna ya formula ya kumaliza fedha, upate fedha ili kwamba uendelee.
Yes.
Pastor, na maana tumejikuta tumeingia, tumechochora sasa.
Tumeingia kwingine. Lakini nilikuwa nasema jifunze kushukuru. Ni one of the powerful area ya kubring change. Unajua kushukuru ni neno ambalo litakusukuma kuyakiri yale ambayo hayajatokea kana kwamba yametokea.
Yametokea. Yes.
In that way, kwa namna hiyo una attract, unavuta vitu visivyokuwako vije katika uhalisia.
How?
Kushukuru,
How ku attract?
kuvuta. Maandiko anasema Zaburi ya 139 ule mstari wa 13 na wa 14.
Kwa hiyo tuisome hii. Oh yeah. Zaburi.
139
Oh. Zaburi ya 139.
mstari wa 13 14.
Okay, 39, 13 na 14 maandiko yanasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa wewe Kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Nafsi yako inajua kama wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu.
Oh.
Tunasomaga tu tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake.
Kwa sura, yeah.
Nafsi yako inatambua umeumbwa kwa namna ya ajabu. Kwa nini watu wengi leo wako kwenye kulalamika? Kwa nini watu wengi leo wako kwenye kunung'unika? Kwa nini watu wengi leo wako kwenye kuhukumu? Ni kwa sababu hawajui kushukuru. Wanasema tunakushukuru Mungu, amemaliza. Namshukuru Mungu, najua bila Mungu namshukuru Mungu. Lakini jifunze kushukuru Mungu. Kama una miguu miwili, una mikono miwili, una macho, una kinywa, unaongea kuliko watu wengine. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kuwa ulipata neema, ukajifunza, ukajua kusoma na kuandika. Jifunze kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya shamba lililotoa mazao, leo ukaweka chakula mezani. Kwa sababu kwa kushukuru hivyo, mwaka unaokuja utapata mazao zaidi, uta attract.
Oh.
Wazungu wanasema kile unachokithamini kinapanda thamani, kile unachokiappreciate kina appreciate. Si nimeelewa?
Ni sahihi kabisa.
Kile unachokitambua kinatambulikana.
Okay.
Kwa hiyo ukipata hela, hela yenyewe ndogo hii, hauitambui, haitambulikani kwako.
Mimi si unatakiwa kushukuru hata kama ni ndogo, kwa sababu ndio ulionayo.
Jifunze kushukuru. Mara pengi nikifanyaga ibada za shukrani, huwa nawaambiaga watu, jitafutie angalau vitu vitatu ambavyo najua isingelikuwa Mungu kwenye hicho usingepita. Inakuwaga ni siku ya deliverance ya ajabu sana.
Oh. Last week kuna mtumishi wa Mungu mmoja amekuja, ameshukuru kwa namna ya ajabu sana na church, akashukuru kwamba Mungu nakushukuru, ulinipa watoto, uliniamini kunipa hawa watoto.
Yes.
Na amekuja anashukuru watoto wake wawili. Kuna mmoja alifaulu form 6, ameenda jeshini, na walikuwa na ile uoga kwamba jeshini watoto wakati mwingine wanakufa na nini na ni binti.
Yes.
Lakini the second thing akashukuru kwa ajili ya mtoto wake mwingine ambaye amemaliza darasa la 7. Akasema namshukuru Mungu kuniamini kunipa hawa watoto.
Exactly. Kwa tujifunze kumshukuru Mungu, kwa sababu tumekuwa tukishukuru juu juu. Mimi nakwambia leo, wewe unaonisikiliza, jitafutie vitu angalau 50 vya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hichi. Asante, asante. Na kadri utakavyokuwa unatengeneza ule utamaduni, utaona focus yako inaanza kubadilika, mtizamo wako unaanza kubadilika. Kwa sababu kile unachokithamini kinapanda thamani yake.
Amani. Yes.
Kile unachokitambua kinaanza kutambulikana kwako na kwa watu wengine. Isi a formula. Ni formula, ni uumbaji, ni nature. Kwa jifunze kushukuru, sio kulalamika. Kulalamika we, huo moyo wa shukurani haupo. Na maandiko yanatuambia tushukuru kwa kila
Yeah.
Jambo.
jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi.
Kwa hiyo hata kama leo unaona hauna hela, jifunze kushukuru.
Powerful.
Na nikuambie kitu cha ajabu sana ambacho watu wengi hatukijui. Sawa? Unapopita kwenye difficult time, unapopita kwenye wakati mgumu, ndio wakati wako wa kumshukuru Mungu na kuanza kubuild faith, kujenga imani.
Imani.
Hakuna imani inajengwa kwenye furaha. Furaha inakusahaulisha imani.
That's real.
Yes.
That's real.
Furaha inakusahaulisha imani kwa Mungu. Lakini matatizo yako kwa ajili ya kujenga imani yako, kwamba katika hili nitapita, nitavuka. Na si tu ninavuka, kwa sababu imani inakutaka utamke sasa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna wakati ujao. Kwa the more unavyotamka wakati ujao, the more unavyohamisha kitu kwenda mbele. Kwa hiyo hakitakutana na wewe.
Kwa shukuru kana kwamba unacho. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenibariki, ninazo hela nyingi, ninayo biashara kubwa, nina mke mzuri na watoto wazuri, nina mume mzuri.
Now, manake ni sasa. Even if you don't have. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Mungu, ninakushukuru kwa kuwa hivi ndivyo ulivyoniumba. Umeniumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ya tofauti.
Yeah.
Ninakushukuru kwa ajili ya familia, nakushukuru kwa ajili ya marafiki wazuri ulioniwekea, nakushukuru kwa ajili ya mtaa ninaoishi, nakushukuru kwa ajili ya viongozi, ninakushukuru kwa ajili ya mapato, kwa ajili ya wateja wanaokuja kwenye biashara yangu, kwa ajili ya mabosi wangu, ninakushukuru.
Aha. Aha. Yes. Very good.
Shukuru, jitengeneze huo utamaduni, shukuru, shukuru. Utaona hali inaanza kubadilika. Lakini kulaumu, kunung'unika, chuki, hivyo vitu vinafunga mbele yako, vinafunga future yako. Kwa huwezi kuwa na uhuru wa kifedha kama hauna tabia ya kushukuru kwa hicho kidogo ulicho nacho,
Sahihi.
kwa sababu kushukuru kuna kutoa kwenye kuangalia kidogo, unaanza kuangalia kikubwa. Yaani ni kama mgonjwa aliyeambiwa umepona, lakini bado anasikia maumivu, alafu pasta anamwambia mshukuru Mungu umepona. Ni nini kinakuja? Mtizamo wako unatoka kwenye ule uchache, kwenye yale maumivu, unakuja kwenye uzima wako. Kwa shukrani inakupeleka kwenye kukua, sio kwenye kuwa mdogo. Manung'uniko yanakupeleka kwenye kuwa mdogo na kupungukiwa.
Okay.
Okay. That's good. Mama ametutumia ujumbe.
Amejitambulisha.
Amejitambulisha. Anasema nafurahia kwa kweli kutolewa mifano.
Wow.
Na amesema nawapenda wote. Neema nakupenda.
Wow.
Kazi yenu ni njema, Mungu awabariki jamani.
Amina.
Amesema Mungu amewabariki sana.
Amen.
Yes.
Amen.
Wow. Nice.
Nimesoma mwandiko wake. Mama, asante sana, nimesoma mwandiko wako. Tunajifunza kwa habari ya kutoka na kupata ule uhuru wa kifedha. Na kuna ndugu hapa ameshare na sisi, ameandika maandiko marefu kidogo, lakini ameanza na kitabu cha Waamuzi 16:28. Na nimeipitia hapa. Amekazia na amesema na kushukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kukazia. Amegusia kwamba Samson aliposema nipe nguvu mara hii ili aweze kulipiza kisasi.
Yes, yes.
Anasema ile nguvu ilikuwa ni alikuwa anataka kufanikiwa, yani ndani yake alikuwa anaona nguvu kubwa. Mimi natamani tuisome ili tuijengee msingi mzuri. Waamuzi 16:28 inasema, Samsoni akamwita Bwana akasema, Bwana Mungu unikumbuke na kuomba ukatie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Sasa mawili.
Kwa ajili ya macho yangu mawili.
Na hapa amesema, amezungumza, kuna kitu hapa nimekinoti, nilikuwa na kinoti hapa pembeni. Anasema Samsoni alikuwa kwenye maisha magumu kama ya sisi tulionayo.
Yes.
Ameteseka, lakini akasema Mungu nitie nguvu mara hii tu ili kwenye shida nayopitia sasa niweze kutoka. Nimependa sana, asante sana ndugu yangu. Mungu amekubariki sana. Na hujaandika jina, ni vizuri ukatuandikia jina ili kwamba ikae kwa uzuri sana. Lakini pia salamu kutoka kwa Veronica Alvin, amesema Pastor nakushukuru sana.
Okay, utukufu kwa Bwana, asante.
Yes, imekaa vizuri sana. Nakushukuru sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Okay. Ah, it's my friend Pastor huyu. Anaitwa Pastor Philip.
Okay,
Yes, he's my friend. Asante sana Pastor. Mungu amekubariki sana. Ndio maana ametoa maelezo mazuri.
Amen, amen, amen. Utukufu kwa Bwana.
So, we had two questions. Bless ourselves.
Okay, sawa. Swali la kwanza linasema, je, elimu inaweza kubadilika kutokana na mabadiliko ya nyakati?
Exactly. Dunia ina change kwa maana ya uelewa na uvumbuzi wa kila namna. Ndio maana tunapoenda kujifunza kuna kitu cha msingi cha kujua. Wazungu wanasema Unlearn and relearn.
Maanisha nini?
Unlearn and relearn.
Relearn.
Maanake kuna kitu unakijua, hebu kiache kile, jifunze kitu kipya, kwa sababu kile unachokijua ndicho kilichokuweka mahali hapo. Sasa ili uweze kwenda kwenye level nyingine, lazima unlearn, yaani lazima uondoe kile uweke kitu kingine.
Uweke kile kipya.
Leo tuko kwenye social media, hazikuwako miaka 20 iliyopita, inawezekana hazikuwako, ilikuwa ni namna nyingine, lakini leo zimekuja.
Ukweli.
Usipojifunza, watu watabenefiti, wanaojifunza watapata manufaa, wewe utabaki kama ulivyo. Nilikuwa naangalia mahali fulani kwenye takwimu, nchi za Afrika ambazo watu wake wanasoma online, Tanzania ni kama vile hatukuwepo. Hatukuwepo. Lakini wenzetu wa Nigeria, South Africa, wa Kenya wako bize wanajifunza. Kwa chukua hatua. Yako mafunzo mengine ni bure, watu wameandika kwenye hiyo mitandao, wameandika vitu vya kujifunza, unaona. Lakini yako mengine utalazimika kulipia. Kwa kubali kuingia gharama kujifunza jambo ambalo wewe unataka kufanikiwa.
Sawa. Tunashukuru sana Pastor Cosmo Francis, tutarejea very soon na leo kwa upekee, na Pastor atazungumza pia na wanafunzi ambao wamemaliza darasa la 7. Maana ufahamu umeanza kupatikana, wengine wanajitambua kwamba sasa nimemaliza shule kwa level hii, napaswa kwenda hatua nyingine. Nini kifanyike ili niwe bora, lakini kipi nikifanye ili niwe na kesho yangu bora, wakati nasubiri matokeo ya kwangu, wakati nasubiri kufanya hiki kitu, ili sasa nisipite ambako wazazi wangu wamepita. Nataka kuwa na uhuru wa kifedha.
Exactly.
Bado kuna watu ambao wametoka jeshini wameshamaliza na still bado wengine hawana uhakika wa kwenda vyuo, lakini wengine tayari wameshajiingiza kwenye hizi issues za biashara.
Yes.
Nini kifanyike ili kuwa na maisha bora zaidi?
Exactly.
Mungu amekubariki sana. Amgwekisa Mwakilema.
Neema Martin.
One of the thing ambazo hutakiwi kumiss up ni tunazungumzia God is Here Season 2, na hii ni ya baraka sana kwa sababu watumishi wa Mungu wamekuandalia ibada hii ambayo itakubariki na itakuacha mwenye baraka nyingi za Mungu. Hakika usipange kukosa tarehe 8 mwezi wa 10. Hii ni siku ambayo kiukweli tutakuwa na wakati mzuri sana wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Na asante sana kwa Bwana kwa sababu tumeendelea kuwa na wakati mzuri. Naona uko na jambo la kunishirikisha hapo binti yangu.
Binti yako. Tulipokuwa off mic.
Kama hujaamini. Ya mimi nimekwambia.
Yeah. Sawa sawa. Tulipokuwa off mic, kuna baadhi ya vitu tumezungumza hapa na pastor. Pale nikajikuta ile swali la pili nisiliulize. Lakini kwa faida ya msikilizaji, acha tu niliulize.
Yes, itakuwa vizuri sana tuliulize hewani.
Ndio. Kwa upande wangu mimi naona kama nimejibiwa hivi, ila kwa faida ya msikilizaji. Unasema ukiwa possessed na kitu fulani, ni kwa umekishikilia sana, mwisho wa siku inakuwa ni dhambi.
Exactly. Kitu chochote kinachopita kiasi,
Hata kama ni kizuri,
hata kama ni kizuri,
inakuwa ni dhambi tena.
kina yani ukiwa possessed maana yake umependa. Yani usitizame kwa ile possess ya kipepo, yani wewe ni kama vile umekuwa addicted.
Okay.
Sawa? Tunapaswa kuwa addicted na Roho Mtakatifu na Mungu. Vitu vingine vyote vibaki kuwa kiasi. Kuna kitu tulikuwa tunasoma kwenye Luka 6 kama sikosei. Kwa tuna 6, kuna maandiko pale yana
Kitabu cha Luka 6. Luka 6 mstari wa
ngoja nione. Anasema mstari wa 24.
24, maandiko yanasema, lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata.
Very straight.
Ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Manake wewe inapokuja kufanikiwa ni wewe tu, inapokuja furaha ni wewe tu, inapokuja kula vizuri ni wewe tu, inapokuja kuvaa vizuri ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Wewe utakuwa kama yule tajiri wa Lazaro, utakosana na Mungu.
Okay.
Mungu anakufanikisha kwa ajili ya watu wote.
Sawa.
Wewe Mungu amekuumba namna hiyo kwa ajili ya watu wote, na ndio maana unakuta watu wenye elimu, wenye ujuzi wamekuwa wakishirikisha elimu yao kwa watu wengine. Wanajenga mabarabara, ni kweli wanapata faida, wanapata hela, lakini ujuzi wao unatunufaisha. Watu wanatengeneza ndege, wanatengeneza magari. Leo sisi wengine tunanufaika. Watu wanajenga nyumba, wanaweka fremu za maduka, wanashirikisha utajiri wao kwa watu wengine. Sasa we kila kitu unajisukumia wewe, nyumba nzuri uwe wewe peke yako, sawa. Hutaki kujenga vibanda vya biashara watu wengine wapangishe, na hali unaona kabisa mtaa huo unahitaji vibanda vya biashara. Huo ni utajiri wa yule Lazaro na tajiri. Lakini kama uko bize unaangalia nini kinatakiwa kwenye huu mtaa, natakiwa nifanye nini ili watu waweze kunufaika. Hakuna maji kwa wakati kama huu, tunaona kuna shida ya maji, sawa, lakini una maji, umechimba kisima, maji yanatoka. Wewe ni tajiri ambaye unawanufaisha watu wengine, ijapokuwa utawachaji hela, ile hela kwa ajili ya maintenance na some token of profit. Unaona, kwa ndivyo inavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hii ole ilikuwa inaenda kwa wale ambao wao wamebakia kuwa wao wenyewe.
Wow. Kwa swali la pili pale limekufa rafiki. Sasa turudi na tuzungumze na watu ambao ni wahitimu ambao wamekuwa na hatua sasa, ni kama wanatengeneza base. Kuna mtoto ambaye sasa ana miaka 13 amemaliza shule ya msingi, lakini ndani yake ufahamu ule wa utu uzima umeanza kuingia.
Unakuwa haupo.
Yes. Kwa sasa ni ana walau kwamba anafikiria kwanza kuplani, nitasoma wapi, nitafanya nini. Sasa nini cha kufanya kwa huyu mtoto? Nawezekana anatusikiliza mzazi wa mtoto huyo, nini ambacho kifanyike kwa huyu mtoto kuelekea uhuru wa kifedha?
Ni wakati mzuri wa wazazi kuanza kusema na watoto wao juu ya fedha. Familia nyingi za watu wa kipato cha kawaida, kipato cha chini, hawazungumzi na familia zao, watoto wao juu ya fedha. Mazungumzo mengi yanakuwa usome, uende chuo kikuu, upate degree, upate kazi nzuri. Lakini kuna watu walikuwa na kazi nzuri, wameishia kuwa na madeni. Kuna watu wamekuwa na kazi nzuri, wakiwa kwenye hizo kazi wameishia kuwa na mapresha. Kuna watu wana kazi nzuri, leo mishahara haikutani, kwa sababu hawakupata elimu sahihi ya fedha.
That's true.
Tuanze kuwafundisha watoto wetu ili wanapoenda kwenye level za juu za elimu, wale watakaopata nafasi ya kwenda wajifunze hicho wanachojifunza, iwe ni vyuo vikuu, iwe vyuo vya kawaida, lakini kwenye mind yao, yes, vyuo vya kati, kwenye fahamu zao wajue mwishoni mwa siku fedha ni jawabu la mambo yote.
Vyuo vya kati.
Kwa hiyo degree ni karatasi. Watu wengi tumepata hizo karatasi, tumeshindwa kuzigeuza kuwa pesa, kwa sababu hatukujua pesa ni kitu gani, hatukujua rasilimali ni kitu gani. Kwa hiyo mtoto ataingia kazini, atapata mshahara wa kwanza ambao mara pengi wazazi wengi na Wakristo wengi unakuwa ni mshahara wa Bwana, si ndio?
Ndio.
Lakini mshahara unaofuata utaona mtoto anahangaika kujenga geto yake, anajaza masahani, yuko mwenyewe ana sahani 20, yuko mwenyewe ana vijiko 20, yuko geto ana vikombe vimejaa, si unaelewa? Anajaza.
Vitu ambavyo angeweza polepole kuanza kuwekeza.
Okay. Kumbe kununua sahani si vibaya, lakini nunua chache ila fedha nyingine wekeza.
Si vibaya. Wekeza. Ndio kile nilikuwa nakisema wakati tuko off mic kwamba tujifunze kuwekeza badala ya kutumia.
Offline.
Tujifunze kuwekeza badala ya kuweka akiba. Si unaelewa?
Ndio.
Wote tumefanya hayo makosa. Lakini leo tunafundishana ili watu wengine msifanye makosa tuliyoyafanya. Inawezekana wazazi walifanya hayo makosa, wewe hupaswi kufanya hayo makosa. Mzazi, msaidie mtoto wako asifanye hayo makosa. Mfundishe mtoto wako kujua sehemu nzuri za kuwekeza, aanze mapema. Mfundishe mtoto wako kufanya kazi. Mfundishe mtoto wako kazi zingine, mpe malipo. Atatambua, kumbe nikifanya kazi napata hela. Kwa polepole, wakati unamuingizia elimu ya uwekezaji, ile hela anayoipata atawekeza. Mpe portion kwenye investment yako. Kama unafuga kuku, mpe wa kwake. Hawa wa kwako wachunge, wataendelea kuzaana, wataendelea kumtengenezea pesa. Hiyo spiriti ya kutengeneza pesa itaingia ndani yake.
Kanisa linakwama wapi?
Kanisa linakwamia, tumefikiri mambo yote ni ya rohoni. Haleluya.
Amen.
Kwa nilikuwa nafikiria na kuna quotation moja umenionyesha last ni wiki hii, ukaniambia your success will only be as good your mindset is.
Yes. Mindset yako ndio ina determine kufanikiwa kwako. Iwe uko kwenye mazingira ambayo hakuna resource ama kuna resource, yani hakuna rasilimali ama kuna rasilimali. Iwe una elimu au hauna elimu, lakini mindset yako itaamua kufanikiwa kwako. Sasa umeniuliza kanisa tunakwamia wapi? Kanisa tuko vizuri kwenye safari ya kwenda mbinguni. Tuko vizuri tu. Na safari ya kwenda mbinguni Yesu alifanya so simple. Ukinipokea, ukinikubali, ukiniamini, unao uzima wa milele, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kinachokufuata ni kuchunga dhambi na kuamua kumwamini Mungu. Wakati unakimbia dhambi na unamwamini Mungu, sasa fanya kazi. Ndio maana Mungu akasema tufanye kazi siku 6.
Siku si.
Siku ya 7 tumwachie Mungu. Sasa ukienda kwenye kalenda za wenzetu waliofanikiwa, katika siku yale masaa 24, masaa 8 wanapumzika, masaa 9 wanafanya kazi, masaa 2 wanakaa na familia zao, masaa nadhani 2 ama 1 wanashughulika mambo ya afya yao kwenye mazoezi, fitness na vitu kama hivyo.
Fitness.
Lisali moja wanaliwekeza kwa Bwana, kama ni kuomba, kama ni kusoma neno, kwa sababu iko siku iliyotengwa kwa ajili ya ibada.
Okay. Sasa Pastor, umezungumza kwa uzuri sana na mfano umekuwa mzuri sana. Asante sana kwa ajili ya wanazungumza kwamba wanabarikiwa. Kuna jambo moja uliniambia siku ya Ijumaa. Ijumaa umenipakia sana. Ukaniambia don't save your money, invest and make more. Kwa nini?
Yes.
Don't save but invest and make more.
Yes. Invest. Kwa sababu tunatakiwa tuifanye pesa itutengenezee pesa. Hiyo ndio elimu ya pesa. Ni pesa inakutengenezea pesa.
Natoa mfano. Hapo. Amepokea mshahara, nikafungua akaunti yangu, nikaa naweka fedha zangu huko. Nyingine nazitumia.
Yaani hiyo ndo maisha yangu. Nikipokea mshahara.
Nimemuuliza hilo mzee akaniambia, akasema yani usiweke hela mahali ambapo haizalishi, kwa sababu anasema ukiweka hela kwenye benki wao ndo wanatumia hela yako kuzalisha fedha zao. Akasema kuna mifuko ambayo unaweza ukaweka hela ikawa inajizalisha. Nadhani ndio uliniambia. Yes. Akasema kuna mifuko ambayo unaweka hela ukisave hela yako inazaa, unapoenda kuitoa haiwi vile ulivyoiweka. Kuna ukiweka benki wanachukua hela yako ya kukusevia, lakini kuna sehemu ukiweka, ukishaiweka kwa muda tayari inaongezeka kutokea pale ilipokuwa, inaongezeka zaidi.
Investment eneo la benki pale unapoweka ni pale unapoweka fixed deposit, wao wanakupa interest, special interest. Lakini unapofanya saving kama saving, si kana kwamba kuna ubaya kufanya saving. Sawa? Fanya saving, akili itulie ili ujue wapi pa kuiweka.
Okay.
Lakini wewe kila mshahara unaoingia unauacha, unauacha, unauacha. Nenda tu acha tu 100,000, alafu nenda kaichungulie baada ya miezi 3 uone kama utaikuta iko 100,000.
Utagundua imepungua.
Kwa sababu wanakutunzia. Lazima wakate makato yao ya service charge.
Kwa sababu hujajenga benki wewe.
Kwa hiyo benki nenda weka fixed deposit. Upata interest yako kila baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 6, ama kila baada ya mwaka mmoja.
Kwa unakuta mtu ana milioni 20 ameweka tu kwenye saving ya kawaida, ambapo kumbe kiasi kwamba, kwa sababu kuna kitu pia alinionyesha mzee, kuna benki moja sitaki kuitaja, wanatoa faida mpaka 10% ya fedha ambayo umetoa umeweka, 10.5 nadhani na kuendelea, ambayo yani kwa maana kwamba kama uliweka milioni 1, maana yake una zaidi ya 150,000.
Yes.
Sawa?
Inaingia.
Inaingia. Sasa kuna namna ambayo ni namna tu ya kuelewa kwamba huyu mtu sasa mwenye milioni 20 akipewa 10% ni shilingi ngapi? Unakuta ni fedha ndefu.
Yeah. Ambayo sasa hiyo ndio hela inakutengenezea hela.
Huu unaitwa ni uhuru wa kifedha, na huyu anaitwa ni Pastor Cosmo Francis. Ako na mambo mengi sana. Ukipata namba yake umepata bahati kubwa sana ya kukutana na mtu ambaye Mungu amembariki. Na uzuri kiukweli, hii nalizungumza kutoka rohoni, hajajinua huyu mtu wa Mungu, anazungumza na watu wa kila namna. Kwa hiyo hata wewe una nafasi, kuna mahali unahisi umekwama kiuchumi na inawezekana kuna shida pia, just mpigie simu na mueleze. Jambo la kwanza, faida ni kwamba atakushauri, lakini pia ni mtu wa rohoni, ni mchungaji huyu. Utapata muda wa kuomba, kama linahitaji usaidizi wa kiroho utaupata. Na pia yawezekana huna mahali pa kuabudu, lakini unatamani kukua katika safari ya kwenda mbinguni. Tafadhali join na God's Light Ministry kwa mtumishi wa Mungu Cosmo Francis. Na muhimu zaidi ni kwamba una nafasi ya kuhakikisha unapata mafanikio, na anaweza akawa ni gaida wako mzuri sana, uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali. Asante Mungu amezungumza, amejiwekeza. Mimi nasemea tu kwamba ni mtu aliyebarikiwa sana. Na mpaka hapa Mungu amembariki, ameendesha magari ya fahari ya kwake, ya kifahari unayoyafahamu duniani. Na hakika Mungu amembarikia sana. Kwa uwezekano una stuck, unasema itakuwaje itakuwaje? Anachokuambia ndio msingi halisi wa maisha ya kwake. Mimi nimeona kwa sehemu. Nambari ya kwake ni 0767. Ukishaandika 0767, andika 35, andika 29, maliza na 79. Mitandao ya kwake ya kijamii tafadhali tukumbushe.
Ni YouTube pamoja na Facebook, lakini pia TikTok na LinkedIn. Huko unampata kwa uzuri kabisa Cosmo Francis Kahuko.
Sawa. Kwenye YouTube tunampata
God's Mimi ile neno la mwisho nashindaga kusema nisiwe mwongo.
Lights.
Yaani ni sijui ni kisembe kinini.
Basi sema sema bure.
Mimi siwezi kusema siwezi kusema.
I know.
Kabisa.
Na, jamani leo amejisema wazi.
Yeah. Nimejisema wazi kabisa.
Haya ndio maombi yangu kwamba Bwana aumbe ulimi upya. Lakini tumejisikia vizuri na baraka leo kukutana na wewe. Imekuwa ni siku ya baraka sana.
Utukufu kwa Bwana.
Sana. Mimi nakushukuru sana na kwa kushirikiana na Neema Martin, yani Gospel Voice, Na crew nzima ya Gospel Voice Music Department na mambo mengine huko ambayo yanatusupport, watu wa graphics na vitu vingine, internet, watu wa vitu vyote, tunasema asante sana.
Utukufu kwa Bwana.
Neno moja tu la kumaliza.
Namalizia kwa kutoa mfano wa mtu halisia. Naweza kuja kumtaja wakati mwingine. Alifika mahali akaniambia, brother, nimekwama, sina mwelekeo wa maisha, nafanya nini? Nikamuuliza, unapenda nini? Ama nini unaweza ukajifunza? Akaniambia, nimeona mtu fulani anafanya horticulture, nimependa ile kazi yake. Nikamwambia, sasa nakupa muda wa wiki moja, nenda kajifunze juu ya horticulture. Kila mazao, zao moja baada ya jingine, ukijifunza mazingira, soma kwenye mtandao, soma, soma kadri unavyoweza. Yule ndugu alichukua hatua, alijifunza. Yule ndugu alifanya maamuzi, wakati nilikuwa niko Mwanza. Yule ndugu alifanya maamuzi, akaamua kwenda Nakuru, Kenya. Akaenda kutembelea mashamba, anajifunza. Alivyorudi akafanya majaribio yake. Leo ni mwalimu mzuri sana wa horticulture. Leo anayaishi maisha kwa sababu ya horticulture. Anafunga greenhouse, anafundisha kufuga, anafundisha maeneo yote ya maisha ya kwenye kilimo, aliwekeza huko. Na ni mtu ambaye anaalikwa sehemu nyingi sana, ni mtu ambaye ana connection na watu wa serikali, ana ufahamu, yuko Dar es Salaam, lakini ana kitu anaita shamba, urban farming.
Urban, okay.
Yani ile uko mjini lakini unalima, uko ndani mwako lakini unalima, na ana watu kibao, mtu ambaye anakaa nini, Oyster Bay, sijui ni Oyster Bay.
Oyster Bay, Oyster Bay.
Yes, yes.
Ni mjini kabisa.
Anapanga Oyster Bay, amepanga Oyster Bay.
Okay.
Lakini kule ndani kwake kuna bustani.
Safi.
Na watu wote wakubwa wanaenda huko wananunua vitu, ana generate pesa kwa sababu alijifunza.
Wiki kadhaa nimekutana na mtu ambaye anafanya madini, dhahabu. Na wakati naenda kwenye meeting na kutana na mzee Cosmo Francis, alizungumza kitu nika note. Watu wengi wamesaidika, lakini pia hapa hapa Mbeya kuna ndugu mmoja analima huko Chunya kwa ukubwa sana. Yes, nimekuwa shuhuda. Lakini glory to God, leo tuna mtu anaitwa Happy. Anataka kuja kanisani kwako. Na anataka, amesema samahani, nataka kwenda kanisani kwa huyo pastor. Kwa naomba namba yake. Jamaa tumeitaja, lakini pia namwachia namba pastor ili aweze kuweza kuona na huenda akachukua Suzana au Frank. Pia akaona namna ya kuitunza. Mungu amekubariki sana.